Mathayo 6:25.
Matthew 6:25.
Soma.
Na kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini?
Nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Neno msisumbukie, Biblia ya tafsiri nzuri inasema msifanye wasiwasi.
The word do not worry. The good translation is they do not worry.
Msifanye wasiwasi.
Do not worry.
Kufanya wasiwasi maana yake ni kuitanguliza akili,
To worry, it means is to take your mind ahead.
akili zaidi ya Mungu.
Your mind ahead more than God.
Sema amen.
Say amen.
Ona hapa, wanafunzi baharini, Yesu amelala.
Look here. The disciples on the ocean, Jesus was asleep.
Hebu wote sema Yesu amelala.
Say Jesus was asleep.
Sema tena.
Jesus was asleep.
Sema tena.
Jesus was asleep.
Hajawaambia wanakufa, hajawaambia mnaishia baharini.
He did not tell them that they are dying. He did not tell them that you end up in the ocean.
Amesema tunaenda wapi?
He said we are going to the other side.
Ng'ambo.
Nataka hapo tuelewe.
I want us to understand that.
Amesema na tuvuke twende ng'ambo.
He said, let us go to the other side.
Yes.
Akaingia kwenye mashua akalala usingizi.
And he entered the boat and he slept.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Swali, kwa nini Petro yuko macho wakati mwanzilishi wa safari amelala?
The question, why Peter was awake while the beginning of the journey was asleep?
Swali, kwa nini Yohana yuko macho?
The question is, why John was awake?
Jibu ni hili, wanamtangulia Yesu kana kwamba wanajua kuliko yeye.
The answer is this. They are going ahead of Jesus like they know more than him.
Imani maana yake Mungu anajua kuliko wewe.
Faith means God knows more than you.
Imani maana yake Mungu anajua kuliko wewe.
Faith means God knows more than
Amen.
Mungu anajua kuliko chochote.
you.
Yes.
God knows more than anything else.